Copper ni miongoni mwa element ambazo ziko katika mfumo wa metali au metal. Ni element ya 29 kwenye periodic table. Ni element ambayo inaonekana hivi, ina muonekano huu wa reddish brown tunavyoiona copper yetu hii, na ina density ya 8.95 gram per centimeter cubic. Sasa hii copper tunaangalia leo namna ambavyo inatumika kuitengeneza copper 2 oxide. Copper 2 oxide ni basic substance ambayo inakuwa katika mfumo wa poda nyeusi au black powder. Hii ni copper 2 oxide ambayo tunaenda kuiangalia hapa kwamba hii copper ikiunguzwa kwenye oxygen inazalisha copper 2 oxide. Tunataka tuione hiyo copper 2 oxide inavyozalishwa. Sasa hii copper ikiwa inaunguzwa huwa inazalisha mwanga wa njano, yellowish flame inakuwa inatoa. Sasa hapa tunataka tuangalie namna ambavyo tunaiunguza hii copper kwenye oxygen. Tutaenda kuiunguza copper yetu hii, tunaichoma hapa copper yetu inakuwa inaungua, inatengeneza black substance hum kwenye, inakuwa ni kama layer inapokuwa inaungua inazalisha yellowish flame kama tunavyoiona inatoka kwa, kunakuwa na black substance ambayo inatengenezwa hapa pembeni. Hii black substance ambayo inatengenezwa humu pembeni, hii ni copper 2 oxide ambayo inakuwa inatengenezwa, ni layer ambayo inatokea kwenye surface ya hii iron wire, nani copper wire yetu ambayo tunaitumia hapa. Kwa tutakapoiacha imepoa, tutakapoipoza hii ikapoa, inatengeneza copper 2 oxide ambayo tunaona imejicollide pembeni kwenye layer humu. Naona tukianza kuzitoa na weusi ambao tunakwangua hapa tunaitoa. Hii ni copper 2 oxide ambayo inakuwa ni black substance ambayo zilikuwa zimejishikiza kwenye hii surface. Baada ya ile copper kuunguzwa kwenye oxygen ikatengeneza copper 2 oxide ambayo tunaona hii copper 2 oxide ambayo tukikwangua hapa tunaitoa, tunaona inatoka. Hii ni black powder ambayo tunaiform hapa. Hii ni copper 2 oxide ambayo tunaitengeneza. Hii ni matokeo ya copper kuunguzwa na kutengeneza hii copper 2 oxide. Hii copper 2 oxide ndio inaweza ikatumika kutengeneza copper 2 sulfate inapokutana na sulfuric acid, inaporeactishwa inaweza ikatengeneza sulfuric acid, inatengeneza copper 2 sulfate endapo sulfuric acid ikireact na hii copper 2 oxide. Copper 2 oxide hii inakuwa katika mfumo wa basic oxide au ni basic oxide ambayo inatambulika. Hii ni copper 2 oxide, na hii ni namna ambavyo copper ikiunguzwa inazalisha hii copper 2 oxide. Maana yake imereact na oxygen, kwamba ile copper imereact na oxygen ikatengeneza copper 2 oxide. Hii ni copper 2 oxide ambayo tumeform hapa.